Leo katika Milele Breakfast.
Ilikuwa inaonyeshwa Kenya nzima. Ile filamu ilitusaidia sana hata katika CRE, ilitusaidia sana. Siku hizi naangalia mpaka mtoto wangu anafanya vizuri katika masomo mengi, lakini pale kwa CRE ana changamoto kidogo, pale kwa CRE. Nashangaa naenda Sunday school, lakini changamoto inatoka wapi? Nikakumbuka ile filamu, sijui nitaipata wapi jamani.
Ile ya Yesu.
Mtu ambaye yuko na ile filamu ya Kristo, ile filamu ya Kristo ile, kama iko mahali vizuri kwenye CD ama kwenye USB, jamani tusaidiane. Nahitaji ile filamu ya Yesu, maanake ilikuwa inasaidia sana. Unakumbuka wakati akifufuka?
Ile iko, ile iko.
Wapi inapatikana? Wapi?
Ile sinema huwezi kosa.
Wapi inapatikana?
Kuna moja ilitambaa sana hii.
Nakumbuka Tomaso akiambiwa nimefufuka haamini, akatoka mbio, akawa anakimbia na mashuka yale mpaka pale kwenye jiwe pale, akaingia akaona jiwe limewekwa upande wa kando, akawa anashika zile nguo za Kristo, yani haamini.
Akatoka mbio. Ndio.
Nakumbuka kabisa.
Alafu hata baadaye Yesu alipofika pale alipotokezea, bado Tomaso hakuamini mpaka akaonyesha mikono.
Ndio akamwambia nione, akamwonyesha mikono, angalia alama za misumari ndo hizi, ubavuni alama ya mkuki ule
Kabisa. Ya mkuki, walimdunga Kristo mkuki.
ndo hii hapa, ndo mimi nimefufuka.
Nzito sana.
Nzito tena sana pale.
Alifufuka jana, leo ni siku ya kwanza ya kucelebrate tu kufufuka kwake.
Ndio. Ndio.
Una celebrate ukiwa na nani? Ile movie yule actor alikuwa mkali sana.
Ndio.
Alifanya wengi wakamwamini yule ndio Yesu kabisa.
Manake akawekwa katika picha nyingi sana kama Kristo, nyumba nyingi,
Picha nyingi, nyumba nyingi, makanisa kila pahali.
mpaka akachongwa sanamu zake kabisa.
Baadaye siku moja akasema, jamani, mimi sio Yesu. Mimi ni actor tu. Lakini alifunga kazi yule bwana.
Alifunga kazi, kama ni kazi alifunga vizuri kweli kweli.
Mafanso Manchester pande moja, wa Arsenal pande nyingine. Tulipigwa sisi wote, hakuna kutoroka. Tulipigwa tu sisi wote, lakini Everton ilitufundisha adabu mama yangu.
Ile nayo ilikuwa mbaya.
4.
Ile ine mtungi ilikuwa mbaya. Bila jibu, bila jibu.
Arsenal ikatoka 2-3 ama 3-2.
Bila jibu.
3, ilikuwa mbaya sana. Lakini ni sawa. Ni Easter tu, mambo ya Easter.
Na bado game next nasikia ni Manchester City. Hakuna kutoroka.
Mama yangu.
Hakuna kutoroka. Hakuna kutoroka. Labda kujificha. Na hata yeye kujificha hautapatikana tu.
Utapatikana tu. Derby is derby. Derby is derby. Nasikia inakuja.
Next on Manchester City. Next on Manchester City versus Manchester United.
Mama yangu. Na unajua wanataka ile league kabisa. Alafu wana mauchungu ya kutolewa Champions League.
Kabisa. Kwenye Champions League kabisa wana mauchungu mengi sana.
Sasa mimi pale naona ni 8 kupanda. Lakini hakuna kubahatisha. Hiyo siku hata naweza kuambia tu pesa yako weka Man City. Ile ni kupigwa my friend.
Umesema pesa tuweka Man City, hata usisumbuane kabisa.
Weka Man City. Hata tusisumbuane.
Ole ameanza kuona maruerue. Ile kitu imeanza kumfanyikia rasmi.
Alinini moto sasa anachomeka nini?
Alinini moto nini?
Sasa anachomeka nini? Takuwa nzito sana. Kobla hao.
Sema nazi katika mtandao wa Twitter. Fellow Muya, nimekuona ndugu yangu Peter Misiko yuko ndani, Castro Musonyo yuko ndani, 104.8 Gashia anasema tuko tuned in, itambe milele. Shukran sana Kelvin Musonyo.